Hello, mambo vipi? Hii ni CFM, langu jina ni Limi underscore IP mwenyewe international presenter. Utakuwa umetisha kinomanoma na kuletea story ambazo zina make headlines. Leo bwana, tunapanda ndege, tunaenda mamtoni, tunaenda mambele wenyewe wanasema, ambapo tunaenda Niger, tunakutana na story kumhusu Davido. Davido kafanya nini? Story hii hapa. So Davido amemshtaki Sophia Momodu huku akiomba malezi kamili ya binti yake wa kwanza Imade. So Davido amemshtumu Sophia Momodu kwa kumtumia binti yao ili kupata manufaa makubwa ya kifedha kutoka kwake. Amedai kuwa mara kwa mara alikuwa akitaka fedha nyingi na kukataa makubaliano aliyoyatoa. So licha ya kutekeleza majukumu yake kwa Imade kama baba, Davido anasema katika kesi hiyo Davido ameeleza kuwa Sofia alitaka nyumba ya naira milioni 200 ambazo ni Tanzania shilling milioni 350.3 yenye bwawa la kuogelea aliyonunua kwa ajili ya binti yao Imade na yeye Sofia. So lakini anataka niwe nalipa kodi ya naira 5M ambazo ni Tanzania shilling milioni 9 kila mwaka, na pia alidai niwe namlipa mfanyakazi wake wa nyumba dola 800 ambazo ni Tanzania shilling milioni 2.1 kwa mwezi, na kutuma dola 19,800 ambazo ni Tanzania shilling milioni 51.6 kila mwaka kama pesa ya matumizi. Bana, imekaaje? Mbona kama design kama Sofia wa Davido anataka kumfilisi Davido, au kwa sababu anaona Davido mtonyo upo lazima mhudumie mtoto wake. Unaweza kushusha comment hapo chini ukatuambia Sofia ambaye amezaa na Davido yuko sahihi ama vipi? Wewe unaweza kushusha comment ukasema kwamba kweli kudai fedha hizi ni sahihi, au unaweza kushusha comment kwamba hiki kiwango ni kikubwa bwana, masingomaza bwana, ifike muda mwache kuwapiga wa baba. Inakuwaje? So shusha comment. Mimi ni Limi, hii ni CFM.